Haha, damn. Nikianza kuandika malines nikirhyme, siyofaa tulipiga kura kwa lines tukuwe fine, thinking kutakuwa na change, kumbe ni mafisi, how strange. Kila time ni empty promises, na ukicheki ni crisis. Mwiba wa kujidunga hauambiwi pole, lakini hatutarudi pale foleni. Foleni tena tuchague matapeli ili tuwe matatani. Tunasema tutaongea na hamta tuzip. Hapa ndiyo God for us all, lakini kwa wanadamu everyone for himself tukifall. Tribalism inamaliza watu, tamaa za kimabavu. Niwakumbushe, Kenya is greater than some of you walafi. Corruption ndiyo talk of the day na wapigia makofi. Watu kupigania positions ili wakule pesa za umma kwao ndiyo mission. Ajenda kubwa in politics ni kuiba na sisi kupandisiwa kufanywa mafala tukiwaimbia. Si uchawi, ni maombi. This time round ndio wamejua Rao ni mtetezi wawanyonge. Hivi sasa ni time tu isonge. Ni mascandals kibao. Did you hear the story of Shakahola the massacre? People disappearing without a trace. And this is happening in front of our face. Is Kenya in crisis? Or crisis in Kenya, to be precise? Our motherland is in tears. Families living in fears. Give me your ears. Ni mablanda kila kona. Elected politicians ni wale wale wakora. Ukisikia wa area yako ni madara. Ati kura yako, silaha yako. But kumechange ikawa ni kula vako. Furaha kwao, mafisi sako. Kupora ndiyo talk of the day, sema yako. Punda imechoka, gharama noma, uchumi blanda, system matata, sema mikasa. Siasa ya sasa ni kuchase na kureplace. Tumekuwa kama tools za kutumiwa kama stool, kama tissue papers. And when we talk sisi ni mahaters. Cheki life na vile Wakenya wamesota. Nikifurahi one day nitafaulu, kumbe ni kuota. Uchumi imeshoot high to the roof. People are dying but still wanauliza proof. Freedom of expression nowadays imekuwa ni freedom of oppression. Our true leaders fought for independence, na wengi walimadwa wakiwa innocent.
Kura katika falsafa ya Sisemi Kitu ni kwamba ile K ya kwanza ni kuchukua, U uamuzi, R raia, A afaidike. Inamaanisha kuchukua uamuzi raia afaidike, wala sio kuchukua uamuzi raia ateseke. Naitwa Rashid Abdalla.